Idadi ya waliokufa katika ukandamizaji wa jeshi la Myanmar dhidi ya waandamanaji imepitia watu 1000, wakati makundi ya waasi wenye silaha leo Jumamosi wakitishia kulipiza kisasi iwapo umwagaji damu hautasitishwa. Viongozi wa dunia wameendelea kukosoa kampeni ya jeshi dhidi ya wanaharakati wanaopinga mapinduzi na kutaka kurejeshwa kwa serikali iliyochaguliwa pamoja na kutaka kuachiliwa kwa kiongozi wa kiraia Aung San Suu Kyi. Marekani imesitisha makubaliano ya kibiashara na Myanmar na katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa Umoja wa Ulimwengu kushinikiza jeshi baada ya waandamanaji zaidi kuuawa. Wakati huo makundi matatu ya waasi ya kikabila yamelaani ukandamizaji huo na kutishia kujiunga pamoja na waandamanaji iwapo wanajeshi wataanzisha tena vurugu. Makundi hayo ya Ta'ang National Liberation Army, Myanmar Nationalist Democratic Alliance Army na Arakan Army imeungana kutoa tamko la pamoja dhidi ya utawala wa kijeshi. Debbie Stothard, mwanaharakati wa shirikisho la kimataifa la haki za binadamu, ameonya kuwa kuungana kwa makundi hayo kunaweza kuibua vita vya wenyewe kwa wenyewe. Takriban watu 3,000 wamekimbia Myanmar kupitia msituni kutafuta usalama katika mpaka wa Thailand, lakini wanaharakati wamewaambia wanahabari kuwa mamlaka ya Thailand imewafukuza wakimbizi hao kwa madai ya kuwazuia viongozi wa Umoja Mataifa katika kambi hiyo. Hata hivyo, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Thailand, Tanee Sangrat, amesisitiza kuwa ripoti za kuwafukuza wakimbizi sio sahihi. Rais Joe Biden hapo jana alitangaza kuwa mkataba wa mfumo wa biashara na uwekezaji wa 2013 ambao haukuwa umekamilika, ambao ni msingi wa kukuza biashara, utasimamishwa hadi demokrasia itakaporejeshwa nchini Myanmar. Vyanzo vya kidiplomasia vimedokeza kuwa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa litakutana kesho kutwa Jumatatu kujadili hali hiyo baada ya Uingereza kutaka mazungumzo ya dharura. Ufaransa imelaani vurugu hizo na China imejumuika katika kupaza sauti na kutoa wito kwa pande zinazozozana kusitisha vurugu. Urusi imesema ina wasiwasi sana juu ya kuongezeka kwa majeruhi miongoni mwa raia licha ya kukiri kwamba ilikuwa ikiunda uhusiano na mamlaka ya kijeshi. Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya wameweka vikwazo kwa kujibu mapinduzi na ukandamizaji, lakini hadi sasa shinikizo la kidiplomasia halijawashawishi majenerali kusitisha vurugu hizo. Mbaruku Khan, Clouds Digital.